Bwana, karibu sana mtazamaji wa EATV. Naitwa Mo Hussein. Stori kubwa sana katika uga wa michezo ni swala zima la klabu ya Yanga na michuano ya kombe la shirikisho ambayo kwa sasa ninapozungumza inaenda katika hatua ya fainali, na klabu ya Yanga wamefanikiwa kutinga katika hatua hiyo ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho na wameweka historia kubwa sana katika taifa hili na kwa klabu kwa ujumla. Sasa kumekuwa na mambo mengi yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na pongezi ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan ameipongeza klabu ya Yanga mara baada ya kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CAF. Na nukuu, pongezi za dhati kwa klabu ya Yanga kwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup. Mmeandika historia na kuipa nchi yetu heshima kubwa sana. Nawatakia kila laheri katika mchezo wenu wa fainali. Yes, ndio kauli hiyo ya mama Rais Samia Suluhu Hassan akiwapongeza wananchi, timu ya wananchi Young Africans Beauty Beauty kwa kutinga hatua ya fainali ya michuano hiyo. Sasa katika hatua nyingine, wadau mbalimbali of course wametoa pongezi kwa mafanikio haya ya Yanga. Lakini wakati Mheshimiwa Rais akiandika kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram pongezi hizo kwa Yanga. Sasa kupitia peji hiyo ya Mheshimiwa Rais, ofisa habari wa klabu ya Yanga namzungumzia hapa Ali Shaban Kamwe, yeye pia mara baada ya rais kuwapongeza Yanga, yeye aliweza kuandika maoni yake kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Rais amekizungumza. Sasa Ally Kamwe yeye alitoa maoni yake kupitia ukurasa huo wa Instagram akimwahidi kumpa medali ya ubingwa wa kombe la shirikisho Mheshimiwa Rais, na nukuu, asante mama, na kuahidi utakuwa rais wa kwanza wa Tanzania kuvaa medali ya ubingwa wa CAF insha Allah. Ali Shaban Kamwe aliweza kujibu pale kupitia ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Rais. Sasa mambo yamekuwa mengi na of course finali ya kwanza itafanyika Mei 28, mwisho wa mwezi huu katika uwanja wa Mkapa. Yanga wataanzia nyumbani na fainali watakipiga dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria, na mchezo wa marejeano utachezwa kule nchini Algeria. Sasa sisi tupo, yetu macho yetu masikio, lakini kubwa zaidi tunawatakia kila laheri klabu ya Yanga kwa sababu ndio wawakilishi pekee wa taifa hili katika michuano ya kimataifa, lakini vile vile ni wawakilishi pekee wa Afrika Mashariki katika michuano hii ya kombe la shirikisho na michuano ya kimataifa kwa ujumla, kwa sababu hakuna timu nyingine yoyote kutoka Tanzania na wala kutoka Afrika Mashariki ambayo ipo katika hatua aidha ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa au imeingia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo sisi kama Watanzania kwa ujumla wake tunatakia kila laheri Yanga. Naitwa Mo Hussein, endelea kuwa nasi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.